Kwa wafalme. Jamani, mbona tumepoa? Hakuna makofi na vigelegele. Makofi kwa baba padre. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, hivi, hivyo. Asante.
Nilijitahidi sana kuandika siri nyingi na maelezo mengi sana, nikaona nimejaza karatasi kama 5, na nikawa bado nikiangalia, nikaona kama bado sijasema chochote. Nikaamua kufuta kabisa, nikasema acha tu nisimame pale mbele niseme yale ambayo Roho Mtakatifu ataniambia niyaseme. Msifu Yesu Kristo. Baba mkurugenzi wa miito, asante kwa kunipa nafasi hii. Mpendwa sana Padre Peter Mbugua SAC, makamu wa mkuu wetu wa shirika la mapadri wa Palotini Afrika Mashariki, Mheshimiwa Zakaria Isai, mbunge wa jimbo la Mbulu mjini, Mheshimiwa viongozi wa serikali ambao mpo hapa, Baba Dekano, mpendwa paroko wetu, wapendwa mapadre, wazazi wangu, wanafamilia wote, wapendwa masista, wapendwa sana familia ya Wapalotini, wakiwemo mapadre, masista na waamini walei, wapendwa sana wageni kutoka maeneo mbalimbali, wenyeji, watoto, watu wazima na watu wenye umri kama wa kwangu, na watu wote wenye mapenzi mema. Mungu ni mwema na kila wakati. Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mungu. Neno langu kuu ni shukrani. Shukrani nimegawa katika makundi mawili. Shukrani ya kwanza kwa Mungu, lakini shukrani ya pili kwa wanadamu, kwetu sote. Namshukuru Mungu ambaye alinileta, aliniumba, na kwa mpango wake nikaja duniani kupitia kwa wazazi wangu, na mpaka sasa niko hapa. Naomba tumpongeze Mwenyezi Mungu. Pongezi kwa Mungu ni kushukuru, kumshukuru. Naomba niwashukuru sana wazazi wangu ambao na wao walishiriki katika mpango huo wa Mungu kwamba nizaliwe, niitwe Bartolomeo, ingawa wengine wanaita Bato, wengine Batu, lakini yote ni heri. Nawashukuru sana baba na mama, babu na bibi. Asanteni, Mungu awajalie maisha marefu yenye heri. Naomba niwashukuru sana Wapalotini. Hawa walinipokea baada ya kumaliza masomo ya form 6. Walinilea, walinitengeneza tengeneza, sikuwa naonekana kama hivi ninavyoonekana sasa hivi. Wakati ule nilikuwa nikisimama mbele za watu hivi, nilikuwa natetemeka. Leo naona hata mkiniangalia wote kwa macho yote niko sawa. Na maana ndugu yangu Matumbo maeneo fulani pale. Karibu kuwa na kushukuru sana. Asante sana kwa wasaa wako, na asante kwa kufika, na asante sana familia ya Wapalotini, mapadre wote. Asanteni dada zangu masista Wapalotini, masista wa mashirika yote ambayo mko hapa na watawa wote. Mungu awabariki sana na karibuni nyumbani. Nikiendelea na shukrani, naomba nishukuru kwa dhati. Nikisema kwa dhati namaanisha kweli kwa dhati. Na nilikaa nikafikiria nitumie neno gani ili ibebe uzito au iwe mbadala wa neno kwa dhati. Kamati iliyoandaa sherehe hii, popote pale walipo, naomba watupungie mikono.
Neno moja tu, Mungu azibariki familia zenu. Semeni amina. Hivyo tu, naona hiyo itatosha. Mungu awabariki sana. Pamoja na hilo, namshukuru sana kwa upekee Baba Paroko ambaye amefanya kazi kwa ukaribu sana na kamati. Baba Paroko, asante sana, Mungu akubariki. Asante Baba Paroko msaidizi kwa ushirikiano. Naomba vile vile nimshukuru sana kakaangu mdogo, karibu niseme shemasi, lakini sijasema, Frateri Dominic. Naona yuko hapa, naomba utupungie mkono tukuone. Ukiona ameshavua ile nguo yake alikuwa amevaa, ujue yuko kazini. Asante sana kaka, Mungu akubariki sana. Makofi tena kwake. Naomba nishukuru parokia yangu niliyozaliwa, parokia ya Nangwa. Wana Nangwa, kwa kweli asanteni, mmejitokeza kwa wingi. Mungu awabariki sana. Sambamba na hilo, nishukuru kigango cha Endamanang. Father Faustin, sio Father Faustin, kwa Father Joseph. Inaitwa Endamanang. Endamanang sijui maana yake. Najua lakini sitaki kuwaambia hapa, pengine baadaye nitawaambia. Naona watu wa Dar es Salaam wana shauku ya kusikia na wa Nairobi. Naona watu wa Nairobi nao wanataka kusikia Endamanang inamaanisha nini. Tutapatana baadaye. Nashukuru sana kwa kushirikiana nasi kama familia, uwepo wenu mahali hapa wakati wote wa maandalizi, kuyaweka mazingira haya sawa na kuweka kila kitu kinachoonekana hivi leo ilivyo, kwa kushirikiana na kamati ile kuu ya sherehe hii. Mungu awabariki sana na muendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana. Nashukuru pia jumuiya hii ya Mtakatifu Veronica na majirani zetu wote ambao tumeshirikiana mpaka hivi sasa. Naomba ushirikiano huu udumu. Mungu atubariki. Nishukuru tena kwa dhati kwaya ya shirikisho. Asanteni kwa kutuinjilisha. Najua mmetumia muda mwingi sana, wakati mwingi wanakwaya tunapowashukuru tunashukuru tu wanapoimba vizuri, lakini pengine wakati mwingine tunasahau hata muda wanaotumia kuandaa hizo nyimbo. Wanaacha shughuli zao, wanajipanga, wanahakikisha kwamba wanafanana, mmoja akienda kulia, mwingine naye aende kulia, asiende kushoto, mwingine akivaa hivi na mwenzake avae hivyo. Mungu awabariki sana. Naomba tupongeze wanakwaya. Nikibaki hapo kwa wanakwaya, ni washukuru walimu ambao wameandaa kwaya hii. Wapo walimu wengi. Naomba kwa umoja wenu msimame mtupungie mikono. Namuona mmoja pale. Namshukuru pia Mwalimu Mkude Sekulu ambaye ameshiriki nasi siku ya leo, amesafiri kutoka Arusha. Asante na Mungu akubariki. Ndugu zangu wageni, sijui niite wageni, naomba niwaite hata nyinyi wenyeji wana Dar es Salaam. Asanteni sana. Nyinyi mlinipokea nikiwa fresh from school, nikiwa nimetoka shuleni, mlinipokea mkanitunza, mkanilea, nikapendeza kama ninavyopendeza hivi leo, au vipi? Asanteni sana. Kwangu Zingiziwa ni mama, ni baba pia, na baba yuko hapa. Asanteni sana kwa kuniombea na asanteni kwa kuja, na mnaporudi mfike salama. Asanteni sana. Nawashukuru sana wageni kutoka Nairobi, all the way from Kenya. Welcome to Endamanang. Karibuni sana. Na maana ndugu yangu Shimo hapo, Mambo mazuri. Asante sana na karibu tena. Karibuni sana, na mnaporudi na nyinyi mrudi salama. Wageni wote mliosafiri kutoka maeneo mbalimbali, Arusha, Singida, lakini hata hapa hapa ndani ya jimbo letu, Mungu awaongoze njiani. Malaika wale walioongoza mliofika hapa, basi waongoze tena mnaporudi. Naomba nimshukuru kwa dhati Father Joseph Musyoki ambaye ametuhubiria, ametumegea neno la Mungu. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Father Joseph alinipokea nilipokuwa nimetumwa Zingiziwa kule Dar es Salaam, na mimi wakati najiandaa na sherehe hizi nilifikiri sana kuhusu padri ambaye atanisaidia katika kuhubiri. Lakini katika kujiuliza uliza, Roho wa Mungu akaniambia, huyu ambaye alikufundisha kuoanisha yale uliyojifunza darasani na yale ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye field, huyu anafaa. Na kwa kweli Father Joseph, popote ulipo huko, unajua ameshaingia huko ndani na nisikia. Asante sana kwa kunilea, Mungu akubariki. Naomba nimshukuru sana Father Faustin Mrumbe ambaye yeye ni mkurugenzi wetu wa miito. Amekuwa akiniandaa wakati huu kabla ya upadrisho kwenye mafungo. Amekuwa akijua kujua hali yangu ninaendelea vipi, lakini alihakikisha kwamba nimekuwa padre na nimefika nyumbani salama, na mpaka sasa tuko naye. Na isitoshe, pamoja na ofisi yoyote kubwa, ameamua kujishusha na akawa MC. Asante sana kaka mkubwa. Hapo hapo naomba nimshukuru pia MC namba, sasa wanajiita namba 2 na namba 1. Mimi namba zinanichanganya, lakini naomba nimshukuru sana Mwalimu Dani. Huyu ni mwalimu wangu wa biology. Mkiona hivi nipo, mjue nilikula stiki za kutosha. Ninyi watoto mliopo hapa ambao mnasoma, mnapochapwa msilalamike. Ukichapwa mwambie mwalimu niongezee, sio ile ya kiburi, lakini ile ya kutaka kujifunza. Mwalimu nakushukuru sana, akiwa anawakilisha walimu wenzake wote. Asanteni sana na Mungu awabariki katika utume wenu huo mnaofanya. Ndugu zangu wapendwa, ninatamani sana nimtaje kila mmoja ambaye amefika hapa, lakini hata ninyi wenyewe kwa umati huu ni mashahidi. Mkiangalia hivi, unaweza ukamaliza leo kweli? Utamaliza leo? Hebu kwa mfano ungevaa viatu vyangu hapo, usimame hapo, utamaliza wote? Mbona pana ni ndogo hiyo. Naomba niwashukuru kwa dhati wote ambao mmefika hapa, watu wote waamini wa Katoliki na hata ambao pia sio wa Katoliki, ambao tumeshiriki pamoja, watu wa serikali na wanakitongoji. Mungu awabariki sana. Naomba tuendelee na umoja huu. Mnaporudi manyumbani wote naomba mfike salama. Mimi nilianza safari ya wito wa upadre sio tu baada ya kuingia katika shirika la mapadre wa Palotini. Ni safari ambayo nilianza muda. Siwezi kusema kitu kimoja ambacho kilinifanya nikaingia katika maisha haya. Yapo mambo mengi. Ndio maana mwanzo nilisema niliandika kama karatasi 5, baadaye nikaona sijasema, nikaamua tu kufuta na kuachana nayo. Wazazi wangu wananiambia nilipokuwa mdogo, wakienda kanisani, mama akishaingia na mimi kanisani, mimi naanza kulia. Sasa sijui nilikuwa nalia kwa nini akiingia kanisani. Sijui kulikuwa kuna baridi kanisani au ni joto sana au naona watu na waogopa, sikuweza kujua, lakini huenda hata na Mungu naye alikuwa na mpango wake. Sasa kana niuliza, ulikuwa unalia ukiingia kanisani, sasa leo mbona unataka kuwa padre vipi tena? Namshukuru sana kwa malezi yake, lakini pia amekuwa mstari wa mbele kuniombea, yeye pamoja na baba. Naomba niwashukuru sana.
Ninyi ambao mna watoto mnalea, najua mnajua maana ya kulea na ugumu wa kulea. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunifikisha hapa. Naomba mzidi kuniombea na mimi naombea ili Mungu Mwenyezi aendelee kutuweka salama. Nawashukuru wale wote ambao walinilea nilipoingia shirikani. Wapo ambao walikuja lakini naona sasa wametoka kidogo. Walezi wangu wote mapadre, nawashukuru sana, naomba mzidi kuniombea. Kama mlivyosikia wale ambao mlikuwepo kwenye upadrisho, nimetumwa kufanya utume kule, sijui ni Marekani au ni USA, inaitwaje? Hata ninyi hamjui. Tumsifu Yesu Kristo. Nilipoambiwa kwa mara ya kwanza Father Peter, ilibidi nichukue simu niweke data au ile inaitwa bando, ni Google USA iko wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Nikaona iliko. Namshukuru Mungu kwa utume, zawadi hii ya utume ambao nimepewa. Ni mwaliko wa yale maandiko matakatifu ambayo yanatuambia kwamba tuwe tayari wakati wote. Niko tayari, nitakwenda. Naomba niwashukuru sana wana Radio Maria, dadangu Patricia, asante sana kwa utume na wapelekee salamu zetu wana Radio Maria. Hapo studio, vijana wetu wa nyumbani kabisa, asanteni sana. Mozen Production, Mungu awabariki sana. Niwashukuru pia wanakwaya wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa zawadi ya wimbo mzuri. Mungu awabariki sana. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, naomba tumtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu tunasema kuna faida. Kuna faida za kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu unapendeza. Si lazima mpaka uvae kama nilivyovaa mimi hivi, lakini kwa nafasi yako ulionayo kama baba wa familia, mama, mtoto, nafasi yoyote ulionayo popote pale ambayo Mungu amekujalia, mtumikie Mungu. Naomba tuseme amina. Tumtumikie Mungu, na Mungu anabariki watu ambao wanamtumikia. Naomba mniombee ili niwe mtumishi mwema. Naomba mniombee mimi ambaye nimekuwa padre, niwe padre kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki. Karibuni nyumbani. Mungu atuweke salama. Amina. Tuseme amina kubwa.